God is still looking for a worshiper.
Wewe Mungu bado anatafuta mwabudio.
Even though we have Pharisees,
Hata ingawa tuna mafarisayo,
but God is still looking for a worshiper.
bado Mungu anatafuta mwabudio.
Even though we have the priests, but God is still looking for a worshiper.
Hata ingawa tuna kuhani, bado Mungu anatafuta mwabudio.
Even though we have bishops and reverends,
Hata ingawa tuna maaskofu na mareverend,
God is still looking for a worshiper.
bado Mungu atafuta worshiper.
Even though we have all these big titles,
Hata ingawa tuna haya majina makubwa makubwa,
God is still looking for a worshiper.
bado Mungu atafuta worshiper.
Because you can see them even jumping from church to the world
Unaweza kuwaona wakiruka kwa kanisa mpaka kwa dunia na wanaingia tena kanisani, na ukiwauliza
and back to church. And when you ask them, they will come with scriptures telling them even David was a prophet
wanajitokeza na maandiko. Wanakuambia hata Daudi alikuwa nabii,
serving as a king at the same time.
akiwa anatumika kama mfalme na pia kuhani.
Oh, hallelujah. That is why they want to be politicians,
Ndio sababu wanataka wawe wanasiasa,
make some lies out there,
watengeneze utajiri pale nje,
promise people things that they cannot do,
waahidi vitu ambavyo hawezi fanya,
and yet they come back to the pulpit and preach to you and go back out there, tell people lies, come back to the pulpit and confess Jesus is the Lord.
alafu wakuje kwa madhabahu na wakuhubirie tena, alafu waende kule nje tena waambie watu uongo, kuje kwa madhabahu na waseme Kristo ni Bwana.
This is a confused nation.
Hii ni taifa lililochanganyikiwa. Ai. Hallelujah.
Hello.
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 Jesus said, time is coming, and the time is now,
Yesu akasema wakati utafika na wakati ni sasa,
when God is looking for worshipers.
wakati Mungu anatafuta waabudio, sio tu waabudio, lakini waabudio wa kweli.
Not just worshipers, but true worshipers. And true worshipers will be these people.
Na waabudio wa kweli ni hawa watu.
These people that will worship God in truth and spirit.
Hawa watu watatafuta Mungu kumwabudu kwa kweli na kwa roho.
Because many people are worshiping what they know.
Maana watu wengi wanaabudu kile wanajua,
Others are worshiping what they don't know.
wengine nao wanaabudu kile wasitokijua.
And that time is over.
Na hiyo wakati, wapendwa, imepita.
The time of saying, I know God is over.
Wakati wa kusema ninajua Mungu imepita.
The time of saying we understand God is over.
Wakati wa kusema tunaelewa Mungu imepita.
It is another time that we move from that level.
Ni wakati sasa tutoke kwa hiyo kiwango, tuingie kwa kiwango kingine,
We move to another level. We get to another realm of worshiping God through God Himself.
tuingie kwa realm ingine, kwa kuabudu Mungu kupitia Mungu mwenyewe.
Oh, hallelujah.
Ai, rudia hiyo, rudia hiyo.
You get inside God Himself
Yaani uingie ndani ya Mungu
and worship Him through Him.
na umwabudu kupitia yeye.
You don't have to worship God through any substance.
Usiabudu Mungu kupitia chochote.
You don't need a religion.
Hauhitaji hata dini.
You don't need a big mega church.
Hauhitaji kanisa kubwa, mega church.
You don't need good equipment.
Hauhitaji instrument nzuri.
You don't need people around you.
Hauhitaji watu kando yako.
All you need is to shift.
Ile unahitaji ni kuhama.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
The time for shifting has come.
Wakati wa kuhama umefika.
God does not want you to remain in that knowledge.
Mungu hataki ubaki kwa hiyo maarifa.
Yes, Jesus took time with his disciples
Ni kweli Kristo alikaa na wakati na wanafunzi wake
for 3 years, day and night.
kwa miaka 3 usiku na mchana.
He was training his disciples,
Alikuwa anawafunza wanafunzi wake,
giving them all they deserve,
akiwapatia kile walistahili kujua,
training them in the things of God.
akiwafunza kwa mambo ya Mungu.
But when the time came,
Lakini wakati ulifika,
Jesus died and resurrected.
Yesu akafa na kwa Wayahudi?
And Jesus said, it is not in your power to know when and what time.
Akawaambia, hiyo si kwa nguvu zenu kujua ni wakati gani na ni saa ngapi,
Because time and seasons are with the Father.
kwa sababu nyakati ziko na Baba.
Hallelujah.
Amen.
He said, but time is coming.
Lakini wakati utafika
You shall receive the power.
mtapokea nguvu.
Oh, say power.
Power.
Hallelujah.
Hallelujah.
Time is coming.
Wakati unakuja
You shall receive power when the Holy Spirit
utapokea nguvu. Wakati Roho Mtakatifu atakuja juu yako, utajazwa na nguvu na utafanyika wanafunzi wangu.
shall come on you. You will be filled with power and you will become my disciples. But for now, do not tarry from Jerusalem,
Lakini sasa msiondoke Yerusalemu,
because your time is not yet.
kwa sababu wakati wenyu bado.
Hallelujah.
Haleluya.
You may be full of knowledge.
Unaweza kuwa umejaa maarifa,
You may understand God very well.
unaweza kuwa unaelewa Mungu vizuri, unaweza kuwa una theolojia mzuri, lakini kama una Roho wa Mungu ndani yako,
You may have good theology. But without the Holy Spirit in you, without the power from the Holy Spirit,
kama una nguvu kutoka kwa Roho wake,
you are not ready yet.
bado haukuwa, bado unafaa kutoka.
Hallelujah. You are not ready yet.
Haleluya. Bado uko tayari
Unless the Holy Spirit comes in you,
mpaka Roho aje juu yenu,
unless you get filled by the power of Holy Ghost, you will not be able to worship God in truth.
mpaka ujazwe na Roho wa Mungu, hautaweza kuabudu Mungu kwa ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Jesus said, do not tarry from Jerusalem.
Akawaambia msiondoke Yerusalemu,
Do not utter any word to anybody.
usitamke neno lolote kwa mtu yoyote.
Yes, you know a lot by now.
Najua unajua mengi mpaka sasa.
You are perfect because of the word I spoke to you.
Najua uko kamili kwa sababu nimezungumza neno kwako,
But you are not ready yet.
lakini bado hauko tayari bado,
Because God is not looking for such people.
kwa sababu Mungu atafuti watu wa aina hiyo.
God is not looking for people full of word alone,
Mungu atafuti watu ambao wamejaa neno peke yake,
but full of word plus the Holy Spirit.
lakini watu wamejazwa neno plus the Holy Spirit.
Hallelujah.
Hallelujah.
We have so many good pastors out there.
Tuko na wachungaji wazuri pale nje,
They are really teaching very well.
wanafunza vyema sana,
But when you go to their services,
lakini ukienda kwa ibada zao
you may feel dryness in their sermons
unaweza sikia ukame na ukavu kwa mahubiri,
because they are preaching from their knowledge.
kwa sababu wanahubiri kutoka kwa arifa zao.
We don't need that anymore.
Hatuhitaji hiyo tena.
Jesus said, you are not ready.
Yesu akamwambia bado,
And she told the woman, God is looking for somebody different.
akamwambia mwanamke, Mungu anatafuta mtu aliye tofauti,
Somebody who will be able to worship in truth
mtu atakayeweza kuabudu kwa kweli na ndani ya roho.
and in spirit. Church, you need to be filled.
Kanisa mnahitaji kujazwa.
A church without Holy Spirit, it is a dry church.
Kanisa lisio na roho ni kanisa lilio na ukame.
You may be full of word,
Unaweza kuwa umejawa neno kwa na hekima,
full of wisdom, but without the Holy Spirit in you, you will not be able to understand God well.
lakini bila Roho Mtakatifu ndani yako hautaelewa Mungu vizuri,
Because God is spirit.
kwa sababu Mungu ni roho.
You need to be in the spirit for you to reach God.
Unahitaji kuwa kwa roho ili ufikie Mungu.
You need knowledge, yes.
Ndio, unahitaji maarifa,
But plus the knowledge, you need power
lakini na hiyo pia unahitaji nguvu.
for you to stand against witchcraft,
Ndio usimame kinyume na uchawi,
stand against persecution,
usimame kinyume na kudhihakiwa,
rebuke those who are wrong boldly.
na pia ukemee wale wanaongea kinyume na ujasiri.
You need some superior power in you.
Unahitaji nguvu zisizo za kawaida ndani yako.
Otherwise, you may not be able to rebuke the president of Kenya.
Hii unaweza ikawa utakemea hata rais wa Kenya.
When he is wrong, you may be there saying anyway, he's a president.
Akikosea utasema hata hivyo si ni rais tu.
But if you are filled with the Holy Spirit,
Lakini ukijazwa na Roho Mtakatifu hautaogopa yoyote, maana sio wewe, lakini kuna nguvu ndani yako ambayo Kufanya uchukue hatua.
you will fear nobody. Because it is not you, but there is power in you that will move you into action. Remember, Peter was so afraid
Kumbuka Petero alikuwa ameogopa sana
when he saw the beatings going on Jesus.
alipoona vile Kristo amepigwa.
Somebody noticed Peter,
Mtu alitambua Peter, akasema huyu alikuwa mmoja wao.
saying, this man is one of them. And he said, no, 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 no.
Sema hapana, hapana, si mimi.
No, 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 you are wrong, you're wrong.
Mimi si mimi, si mimi.
And he moved somewhere else because he was afraid.
Na akajificha kona, maana alikuwa anaogopa.
And where he went, another lady came.
Na mahali alienda, mama mwingine, dada mwingine akajitokeza, kamwangalia.
She came. This one is one of them.
Huyu alikuwa mmoja wao.
And Peter, no, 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 guys, you are wrong, you are wrong, you are wrong.
Peter akasema hapana, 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 huyo simjui.
Hallelujah.
Haleluya.
Peter was afraid.
Petero aliogopa,
He was not ready to face these people anymore.
hakuwa tayari kukumbana na hao watu.
Yes, he ran away from these people.
Hakika alikimbia kutoka kwao, hata alitubu,
He repented, yes. But he went back to the fishing.
lakini akarudi kuvua samaki.
So Peter was so much afraid.
Kwa hivyo Petero akawa na uoga mwingi.
Even without Jesus telling him, do not tarry from Jerusalem,
Hata Yesu akiwa hajamwambia subiri kutoka Jerusalem,
Peter was not going to preach the gospel
Petero angehubiri Injili,
because he was so much afraid.
maana alikuwa amejawa na hofu na uoga.
But when the Holy Spirit came,
Lakini wakati Roho alishuka,
this man who was full of fear
huyu mtu aliyekuwa na uoga
now became man full of power.
akafanyika mtu aliyejawa na nguvu.
Nothing was able to stop Peter
Hakuna kitu tena kingemzuia Petro
from moving outside and saying, this is Jesus.
kutoka nje na kusema huyu ni Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus.
Jesus.
This is Jesus.
Akasema Yesu,
Because of the power of the Holy Spirit.
kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu.
Church, you need the power in you.
Kanisa, mnahitaji nguvu ndani yenu.
We need power in us
Tunahitaji nguvu ndani yetu
for you to quench the thirst.
ili tutulize hiyo kiu.
It is only the Holy Spirit that can quench the thirst.
Ni Roho Mtakatifu peke yake ambaye anatuliza hiyo kiu.
That is the final words of Jesus to the woman.
Hiyo ndio maneno ya mwisho kwa huyu mwanamke.
And the woman dropped his tools
Na huyu mwanamke akaweka vitu vyake pale,
and went back without water,
akarudi kule nyumbani bila maji,
because she never needed the water anymore.
kwa sababu hakuhitaji maji tena.
The thirst had gone forever.
Kiu kilikuwa kimeshaondoka.
She never went to the man.
Na hakuenda kwa wanaume tena.
She went declaring her testimony.
Alienda akitangaza ushuhuda wake
Without fear, she was telling people,
bila uoga. Alikuwa anaambia watu
same people that she was afraid of,
wale alikuwa anawaogopa,
telling them, come and see the man
akiwaambia njooni muone mwanaume
who told me everything about my life.
ambaye ameniambia chochote kuhusu maisha yangu.
If you want to quench your thirst today,
Ukitaka kutuliza kiu chako leo,
surrender to the Holy Spirit.
jiachilie kwa Roho Mtakatifu.
Be filled by the power.
Jazwa na Roho Mtakatifu.
Be filled by the Holy Spirit.
Jazwa na Roho Mtakatifu.
Speak in new tongues.
Zungumza na ndimi mpya.
Begin prophesying.
Tabiri.
Allow the Holy Spirit to work in your life.
Ruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
How many people are ready to quench their thirst today?
Ni wangapi wako tayari kutuliza kiu chao
Without being filled by the Holy Spirit,
bila kujazwa na Roho Mtakatifu?
this revival will be nothing.
Kila chochote haitakuwa chochote.
This revival will be nothing.
Hii ufufuo haitakuwa ya maana.
Let me tell you today, you need the Holy Ghost than anything else.
Wacha niwaambie leo, unahitaji Roho Mtakatifu kuliko chochote.
You are always sickly because the Holy Ghost is not in you.
Unakuanga mgonjwa kila mara, maana Roho hajawahi ingia ndani yako.
You are living in worry because the Holy Ghost is not yet in you.
Wewe unaishiki kwa uoga, maana Roho hajawahi ingia ndani yako.
When you are filled with the Holy Spirit,
Ukijazwa na Roho Mtakatifu,
you will not care where you are living.
hautajali mahali unakaa.
You might be living in a 10 by 10 room,
Unaweza kuwa unaishi nyumba ya 10 by 10,
but you live there with satisfaction.
lakini unaishi pale ndani ukiwa umetoshereka.
And when you walk outside,
Na ukitembea nje, Ukirudi nyumbani,
come Back home, you leave testimony behind you.
unawacha maushuhuda nyuma yako.
People saying a woman of God has passed here.
Watu wanasema mwanamke wa Mungu amepita hapa.
They may not see money in you,
Huenda wataona pesa ndani yako,
but they will see something superior in you.
lakini wataona kitu cha kiungu ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya!
Because you are carrying the power of God.
Maana unabeba nguvu za Mungu.
Be filled by the Holy Spirit.
Jazwa na Roho Mtakatifu.
Be filled in Jesus' name.
Jazwa kwa jina la Yesu.
Let us stand on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
It is time to be filled.
Ni wakati wa kujazwa.
It is time to surrender to the Holy Spirit.
Ni wakati wa kujiachilia kwa Roho Mtakatifu.
You are suffering because you are not yet filled.
Unateseka maana bado hujajazwa.
You get tired from praying because you are not yet filled.
Unachoka kwa kuomba maana hujajazwa.
You cannot speak in tongues because you are not yet filled.
Huwezi ongea na ndimi maana hujajazwa.
Oh, hallelujah.
Oh, hallelujah.
Hallelujah, church.
Oh, kanisa, hallelujah.
It is time to sing in the Spirit.
Ni wakati wa kuimba katika roho.
It is time to worship in the Spirit.
Ni wakati wa kuabudu katika roho.
It is time to dance in the Spirit.
Ni wakati wa kudance katika spirit.
Quench your thirst by the Spirit of God.
Tosheresha kiu chako kwa Roho Mtakatifu.
Lift up your hands, everybody.
Kila mmoja inua mkono wako.
Close your eyes right now.
Sasa funga tu macho yako.
Now begin thinking about yourself.
Anza kujifikiria sasa.
You need this gift.
Unahitaji hii kipawa.
Peter said to these people,
Petro akawaambia hao watu wake,
this gift is for you and your children.
kipawa hiki ni chenyu na watoto wenyu.
This gift is for you and your children.
Hiki kipawa cha Roho Mtakatifu ni chenyu na watoto wenyu.
The power of Holy Ghost is for you, my sister.
Nguvu za Roho Mtakatifu ni yako dada.
The power of Holy Ghost is for your children.
Roho Mtakatifu ni wa watoto